Ndugu zangu ambao mnafuatilia program ya Nuru ya Asubuhi kutoka hapa kanisa la Gilgali lililoko Mwanza, Tanzania, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni katika kipindi hiki tena ambacho Mungu wetu ametupatia, na katika nafasi njema ambayo Mungu ametupatia kuiona siku mpya aliyoifanya, na Mungu ametuandalia tena chakula cha asubuhi, yaani ujumbe wa neno lake ambao unaweza kutuongoza katika maisha yetu. Na mimi naomba nikualike kwa ajili ya kuwa tayari kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa. Na mimi naitwa Eliab Sentozi, na ninaomba tuombe tuweze kuendelea. Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Mwokozi wetu Yesu, karibu useme na maisha yetu katika kipindi cha asubuhi ya leo. Na mimi binafsi najisalimisha katika mikono yako, chini ya uvuli wako na chini ya mafuta ya Roho yako Mtakatifu, tayari kwa ajili ya kunitumia kuleta neno lako lenye uzima, lakini lenye kuwa na maisha na yenye majibu katika maisha ya wote wenye kusikia. Ninaomba utuhurumie sote katika jina la Yesu, amen. Naomba tusome katika kitabu cha Esta sura ya pili mstari wa 15 mpaka 17, pale ambapo maandiko yanasema, hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebeth, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Bwana wetu Yesu asifiwe. Jambo ambalo nataka kulizungumza katika asubuhi ya leo ni linasema maono makubwa na ndoto kubwa vinamwamlia mtu tabia. Maono makubwa na ndoto kubwa vinamwamlia mtu tabia. Tabia ya mtu inaweza kutengenezwa au inaweza kushepiwa na aina ya maono aliyonayo, aina ya ndoto alizonazo. Ndoto za mtu zinamwamlia tabia gani awe nayo. Maono aliyonayo mtu yanamwamlia tabia. Mara nyingi watu wote walio na maono mapana utawagundua hata kama bado hawajafanikiwa na maono yao wala ndoto zao hazijatimia, utajua tu kwamba wana uwezo wa kufika mbali. Kuna vitu utaviona kwao, utajiambia tu, na kama una ujasiri hata yeye mwenyewe unaweza kumwambia utafika mbali. Tabia moja wapo ya tabia ambazo utaziona kwa watu ambao watafika mbali, utaona hali ya kutotaka sifa na mafanikio ya hapo kwa hapo. Sifa za hapo kwa hapo na mafanikio ya hapo kwa hapo, umaarufu wa hapo kwa hapo, si vitu vinawachukulia muda watu wenye maono yatakayofika mbali au watu wenye ndoto ambazo zitakuja kuwafikisha mbali. Si watu wanapenda kupata sifa za hapo kwa hapo, si watu wa kujionyesha sana, si watu ambao wanataka mafanikio ya hapo kwa hapo. Ni watu ambao wana ukawaida fulani, wanaweza kupenda Ukawaona kabisa katika habari za kujitokeza, si watu wanapenda kujitokeza sana, ni watu ambao wanapenda sana kuwa wa kawaida, wakati watu wa katikati. Nimesoma hii mistari kwa sababu wote mnajua stori ya mfalme Ahasuero, jinsi ambavyo alikosana na mkewe Vashti, na kwa mujibu wa sheria za huko kwao Umedi na Uajemi, Vashti alikosa sifa ya kuendelea kuwa malkia kwa sababu ya hilo tukio lililojitokeza kwamba aliitwa na mfalme aweze kumwonyesha kwa watu uzuri wake, na yeye hakutaka kuja. Kitendo cha kuitwa asije kwa mujibu wa sheria za Umedi na Uajemi kikamkosesha haki ya kuendelea kuwa malkia. Baada ya muda, washauri wa mfalme wakamwambia atafutiwe mabinti wanawali mabikira, ili mmojawapo ambaye atapendezwa naye awe malkia mahali pa Vashti. Na walikuja wengi, kwa sababu walikusanywa katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, waliojulikana kwa wazuri wa kupendeza. Na nahisi wakati wanaangalia uzuri, waliangalia uzuri wa uso, hawakuangalia uzuri wa tabia. Kwa hiyo wakawaleta wazuri wote waliojulikana ni wazuri, wakaletwa. Utaratibu wa kumwingiza moja moja kwa mfalme ukafanywa, na ili apate kibali kuliandaliwa vifaa vya kila aina, manukato ya kila aina, mavazi ya kila aina, mwonekano wa kila aina, rangi za kila aina, za kucha, za kope, za mdomo, nyinginezo nyingi za kila aina, ili kwamba kila mtu ajitengeneza anavyopenda mwenyewe. Na watu wa kuwatengeneza walikuwepo wa kutosha, walioandaliwa vizuri, wajuzi wa kujua kutengeneza binti, kumwandaa kwenda kwa bwana harusi mfalme. Kwa sababu hiyo mabinti hawa wazuri wa uso walitafuta kujiongezea uzuri, na vifaa vya kuwasaidia kujiongezea uzuri vilikuwepo, vilikuwa si vya kununua, vimeandaliwa, kila mmoja afanye anavyotaka, maadamu ataridhika kwamba hapa sasa nimekuwa mzuri na nimevutia kwa kiwango ninachotaka. Na mtu wa kuhakikisha amewatengeneza, leo wanaita makeup na vitu vya namna hiyo, walikuwepo, hakuna shida. Kwa hiyo wakatengenezwa, kila mmoja kwa zamu yake, anaenda kwa mfalme. Ni mzuri kwa kuzaliwa, kwa asili ni mzuri, lakini alivyojitengeneza, mfalme alikuwa haoni hasa vile alivyojitengeneza. Ile kujitengeneza ilikuwa inampa picha kwamba ni mtu wa tabia gani. Kwa kila mtu namna alivyoingia na namna alivyojitengeneza na vifaa alivyojitakia yeye mfalme vilikuwa vinampa moja kwa moja tafsiri ya kwamba huyu ni wa tabia ya namna gani. Kwa hiyo mfalme hakuwapenda wote waliofanya matengenezo ya namna hiyo. Lakini ikafika zamu ya Esther ambaye naye alikuwa mzuri. Biblia imekwisha kumsema kwenye mistari iliyotangulia ambayo sikuisoma. Naye pia alikuwa miongoni mwa mabinti wazuri wa uso. Lakini Esther hakuwa tu binti mzuri wa uso, alikuwa pia ni binti mzuri wa tabia, na tabia hii ilikuwa ni reflection au inatoa picha ya maono na ndoto alionayo. Mara nyingi tabia ni kiashiria kinachoweza kumwambia mtu huyu ni wa namna gani na analenga kwenda wapi. Mtu anakolenga kwenda kuna maamulia vitu vingi sana ikiwemo tabia. Niwahi kufundisha wakati mwingine kwamba maono mtu alionayo au ndoto alionayo pia yanamwamulia nani awe mlezi wake. Yote hayo ni tabia. Kwa kujua ujiweke chini ya nani akulee, akukuze, akuongoze, nayo inaamliwa na wewe mwenyewe unataka kufika wapi. Kule unakotaka kufika ndiko kunakokuamlia nani akuongoze. Kwa hiyo hiyo nayo ni tabia. Ukiona popote kwako ni sawa, kwa sababu ya manufaa ya wakati huo. Hata washirika wengi wanaotoka makanisa haya kwenda haya, mara nyingi hawana maono yoyote ya kufika mbali. Ni watu wanataka matokeo ya sasa hivi. Akisikia hili liko kule, anaenda huko, baadaye anagundua hili huko nako kuna kitu hakipo, kiko kwingine, ama unakuta ametoka tena ameenda kule kwingine, baadaye nako anakuta kuna kitu hakipo, hicho ambacho hakipo kiko kwingine, mara ameenda huko. Hao ni watu wanataka matokeo na mafanikio ya hapo kwa hapo, hawana maono ya mbali, hawaoni mbali hata kidogo. Watu wanaona mbali, una moja tabia zinazokuwemo pia ni pamoja na uvumilivu na ustahimilivu na subira isiyo ya kawaida. Moja najaribu kuzitaja japokuwa si kwa mpangilio mzuri sana, lakini moja wapo ya tabia pia nyingine inayoashiria huyu anaweza akafika mbali, utaona ndani mwake uwezo mkubwa wa kuwa na subira isiyo ya kawaida, uvumilivu usio wa kawaida, na wakati mwingine hali ya ustahimilivu isiyo ya kawaida. Anajua anachokitaka, kwa hiyo harashi kwa vitu vingine vinavyopita, kwa sababu anaelewa yeye anataka nini, hakimbizani na vinavyopita, anajua yeye anachotaka. Na ndivyo Habakuki alivyoambiwa kwamba ndoto hii itakuja, lakini ebu ingoje. Watu wanaotaka kufika mbali kwa ndoto kubwa wanajua kuzingoja ndoto zao. Watu wa haraka hawana ndoto maalum. Ni moja ya indicators kwamba, au ni moja ya vigezo kwamba hawa watu wa haraka haraka kimsingi huwa hawana ndoto maalum, huwa hawana maono maalum. Watu wenye maono maalum hawahamishwi hamishwi na vitu vingine vinavyojitokeza. Wanakuwa na mahali wanaona, na hata kama wanapaona bado pako mbali, wanapangoja kwa subira, kwa sababu wanajua watafika. Lakini wale ambao hawana mahali maalum wanaona, chochote kwao ni maono, chochote kwao kinakimbiliwa, kwa sababu hawana cha kwao maalum, hawana ndoto yao maalum. Kwa hiyo watu wakakimbilia mapambo ya kila aina haraka haraka, wapate sura mpya siku hiyo hiyo, ambao sijui kama wange maintain hata kama wangechaguliwa kuwa malkia, sijui kama wange maintain kuishi hivyo na mambo ya kujipaka na kujitengeneza kila siku. Na kama shughuli ingekuwa kila siku ni kujitengeneza, maisha mengine yangeendaje? Maana watu wanakwenda kwenye hiyo wakiamini maisha ni hayo hayo siku zote. Kwa wanataka vutie mvuto wa siku moja, hajui kwamba kumaintain hiyo au kuendeleza hiyo gharama yake ni kubwa na itagharimu usifanye vitu vingine. Kila siku wewe unaamkia hiyo, unashinda na hiyo, hakisha una maintain sura ile ile uliyoingia nayo kwenye harusi. Ni jambo gumu sana. Kwa hiyo Esta akasema hivi vyote sivihitaji, nahitaji tu vya kawaida, vile ambavyo vinanibakiza nikiwa natural, nikiwa na uzuri wangu wa asili niliyoumbwa nao, havilazimiki kuniharibia au kunipa sura mpya juu ya ile niliyozaliwa nayo. Kwa kachukua vile vya kawaida ambavyo wanawake lazima jipodoe hivi na vile, lakini si lazima kule kujipodoa kumwondolea ile sura yake ya kwanza ya asili. Kwa hiyo akafanya hivyo Esther, na kumbe mfalme anataka hivyo kwa sababu anajua mtu wa hivi ana muda pia kwa ajili ya mambo mengine, ana muda wa kuwaza mambo mengine ya maana, ya maendeleo, ya maisha. Kwa hiyo ana mahali atafika. Na si mfalme tu, maandiko anasema kila aliyemwona alipendezwa naye. Hata yule msimamizi wa wanawake alipomwona Esther na namna alivyo, hana papara, mpole, mcha Mungu, haonyeshi roho ya mashindano. Wale watu wengine wote wako hapo, lakini wamekaa kimashindano shindano, lakini Esther haonyeshi roho yoyote ya mashindano. Hata msimamizi huyo wanawake akampenda, akampa chumba maalum, akamweka mahali maalum yeye pamoja na wajakazi wake. Na baada ya pale, zamu yake ilipofika, akapewa vile alivyoomba vya kawaida visivyoweza kumbadilisha chochote, kwa sababu hana haraka. Akapewa hivyo. Alipoenda kwa mfalme, kama ambavyo alipata kibali kwa watu wengine waliomwona, na mfalme pia alipomwona Esther akapata kibali kwa mfalme, akamvika taji ya kifalme ya malkia. Na kutokea hapo Esther akawa malkia, na namna alivyoweza kutimiliza mambo makubwa kwa ajili ya taifa lake na watu wake na ufalme wenyewe. Unaweza kusoma sura zinazofuata, unaweza kusoma jinsi ambavyo alifanikiwa kabisa kurejeza maisha ya haki, ya utulivu na uongozi uliokuwa mbovu wa Haman bin Hamedatha Mwagagi, jinsi ambavyo kwa hekima ya ajabu isiyo ya haraka, isiyo ya haraka. Mwingine ambaye hana hekima anataka matokeo ya hapo kwa hapo, ile kitendo kujua tu kwamba aliyekusudia kuwaua na kumuua mjomba wake ni Hamani, na yeye bahati nzuri ni malkia, nadhani angeenda mesara na maneno kweli kweli, ampeleka kwa mfalme. Lakini angalia, yuko tayari hata kula naye huyo ambaye amepanga mauaji, yuko tayari hata kula naye, hana haraka, anajua kila jambo linaenda katika utaratibu wake, pole pole, lakini kwa utaratibu ambao una mahali unaona na una mahali utafika na malengo yatafikiwa. Wengi wetu tunashindwa kufikia malengo kwa sababu ya haraka nyingi, na haraka nyingi ni matokeo ya kukosa maono. Na watu wa maono wanajua wanachoona. Watu wasio na maono hawana wanachoona, kwa chochote wanakikimbilia. Ndio tofauti, chochote wanakikimbilia kwa sababu hawana wanachokiona. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi atusaidie kuliona jambo hilo, kwamba kama una maono ya kuamrie tabia, lakini pia ujue kwamba watu wanaojua vizuri tabia yako itawaambia maono ulionayo, na kama huna maono watakwambia ndugu yetu, huna maono, huna maono yoyote. Utadanganya tu kwamba una maono, lakini ukweli huna. Maana hata tabia yako haionyeshi kama una maono. Tabia yako haitoi sura yoyote kwamba ndani mwako kuna maono yoyote. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi akusaidie kuyaelewa hayo. Nimetoa mfano wa Esther tu, lakini ningeweza kutoa mfano wa Yusufu. Alienda kwa Potifa akiwa mtumwa, lakini bado yeye anaona zaidi ya utumwa. Angalia jinsi alivyobehave akiwa pale kwa Potifa na namna yake ya kufanya kazi zake. Alipopelekwa gerezani pia, angalia namna yake ya kuishi gerezani. Hakujiona gerezani kwa sababu maono yake yalikuwa yanamuonyesha zaidi ya gereza. Kwa hata tabia yake kule gerezani ilikuwa inaamliwa kwamba Yeye anaona zaidi ya gereza. Walioona gereza wote waliishi kifungwa kifungwa, lakini Yusufu akiwa gerezani hakuishi kifungwa kifungwa, wala tabia zake hazikuwa za kifungwa kifungwa, kwa sababu yeye anaona zaidi ya gereza, na hivyo akapata nafasi ya kuongoza wengine kwa sababu anaona mbali kuliko wao. Ni kawaida, mtu anaona mbali kuliko wengine ndiye pia anayeaminiwa kuongoza wengine. Anayeona karibu hawezi kupewa kuongoza kwa sababu hata hana mahali atapeleka watu. Anayeona mbali kuliko wengine ndiye anayeongoza kwa sababu kuna mahali atawapeleka. Na mtu ambaye hana mahali anapoona hawezi kuongoza kwa sababu hana mahali anaweza kupeleka watu. Hayo ni mambo ya kawaida. Angalia Daudi. Sauli anataka kumuua, lakini Mungu anamweka mikononi mwake, anasema sikui, sina mpango wa kukua. Yaani mimi naona zaidi ya kuua Sauli. Daudi anaona zaidi ya kuua Sauli. Mambo anayoyaona, upeo nao uona ni zaidi ya kisasi. Kuna watu wanaona visasi kwa sababu hawana kingine zaidi ya kisasi wanachokiona. Wao wanaona kisasi. Daudi alikuwa anaona zaidi ya kisasi, kuna makubwa zaidi kuliko kisasi. Kwa hakuwa anajishughulisha na visasi vya mambo ya hapa kwa hapa, kwa sababu anaona zaidi ya kisasi, anaona zaidi ya uovu wa Sauli. Mungu akubariki kujua hekima hii, na Mungu akupe neema. Mungu akubariki sana. Amen. Baba Mwenyezi, asante kwa sababu ya hiki ambacho umeshare na sisi asubuhi ya leo. Naomba kitusaidie wote, mimi mwenyewe na wengine wote ambao wamenifuatilia katika hii program, na Mungu uwasaidie kila moja kuweza kuona mbali na mbali anakoona kumwamulie tabia ya kuishi nayo, katika jina la Yesu, amen.